Lakini hii inaweza kunipunguzia ufanisi wangu wa kazi, hasa katika kufikisha ripoti. Nitakuwa naogopa kukutana na wewe kwa ajili ya kukupa taarifa nilizokuwa nimezikusanya. Sio lazima unipe pesa kila tunapokutana.
Jambo afande.
Jambo. Ah, wewe ndiye
Naitwa Semeni mkuu.
Semeni?
Afande, mbona nimeshakwambia kwenye jambo hilo. Usilitaje tena hilo jina kwenye mambo ya serious bwana. Hebu kuwa serious.
Ni kwa nini amejitambulisha kwa jina hilo?
Afande, hilo jina wamempa wananchi. Mara nyingi tunapoenda kufanya kazi huko mtaani, huwa napenda sana kuwauliza kama kuna tatizo lolote semeni, kama kuna jambo semeni. Kwa hiyo wananchi wakaamua kumpachika jina la Semeni.
Ni kwa nini unaleta masiara mbele yangu? Afande, mimi sio mtu wa hivyo. Nitakubadilikia sasa hivi. Tunaelewana?
Nisamee afande. Naitwa Ndere Mwanakulya.
Hebu nipishe huko, maana ushanitibua. Nendeni, nitawaita baadaye.
Sawa mkuu.
Napambana mpate haki yangu nisipoteze.
Halo?
Hey, jamani. Sijakosea namba kweli? Hapo ni Gongo Food Point?
Hapana kipenzi, hapa ni Lisa Beauty Saluni.
Ah, oh, ona sasa nilivyojichanganya. Nilitumiwa namba jana na rafiki yangu. Nikasema nitakutafuta ili unielekeze saluni yako mahali ilipo. Kichwani kwangu kuko vurugu vurugu. Lakini hapa nilikuwa hata sikupigii wewe. Nilikuwa nataka niagize sambusa kutoka Gongo Food Point sijui.
Oh, pole jamani. Vipi, kwa hiyo nikuelekeze ilipo ofisi yangu au ndio hadi upate kwanza hizo sambusa zako?
Oh, hapana bwana. Wewe nielekeze tu kwa kuwa nishakupigia.
Okay, unapafahamu Alama Media?
Alama Media. Napafahamu.
Basi ukifika hayo maeneo ukimuuliza mtu yoyote ilipo Lisa Beauty Saluni atakuonyesha. Sio pa kupotea.
Haya, asante, nitakupigia basi nikiwa tayari.
Karibu sana kipenzi.
Okay.
I'm sorry Paul. Hata mimi nashangaa kwa nini hali imenibadilikia. Hata hivyo nashukuru kwa kuwa ulitumia akili ya haraka kunikumbusha mimi ni nani.
Yaani ulikuwa unaharibu kabisa. Tuombe tu hawajalitilia maanani.
Tuombe Mungu awewe kuelewa na si vinginevyo.
Kwani toka nilipokuacha ile juzi, hii hali ya kupoteza kumbukumbu ilikurudia?
Hapana. Ndio maana nashangaa kwa nini leo imenitokea. Nadhani ni kwa kuwa nilitanguliza hofu ya kukutana naye.
Yes. Hilo sasa inawezekana kwa ulisemalo. Hebu jitulize kidogo nikakuletea maji ya kunywa. Umetembea na dawa zako?
Dawa zipo kwenye gari. Hata hivyo kabla sijatoka nyumbani nimemeza. Au nimeze tena?
Kwani wewe unameza vidonge vingapi kwa siku?
Kimoja tu.
Nadhani hizo dawa zitakuwa zimeanza kukuzoea. Kuna kila haja ya kuzibadilisha.
Maybe. Naomba nifuatie maji rafiki yangu.
Sawa.
Umefanya kazi nzuri sana. Huyo binti unamfahamu?
Hapana.
Labda nikikutana naye ndo nitajua kama namfahamu au la.
Okay. Sasa fanya hivi. Chukua hiki kiasi cha pesa, kitakusaidia kwa ajili ya usafiri pamoja na kutengeneza nywele zako. Sipendi uwe mjinga. Ninakupa pesa kwa sababu ninakutumikisha kwenye kazi sio ya kwako. Unadhani utapata faida gani kama nitakuwa nakuagiza pasipo malipo? Haya, shika.
Lakini hii inaweza kunipunguzia ufanisi wangu wa kazi, hasa katika kufikisha ripoti. Nitakuwa naogopa kukutana na wewe kwa ajili ya kukupa taarifa nilizokuwa nimezikusanya. Sio lazima unipe pesa kila tunapokutana.
Ama kweli pesa ya ghafla kwa maskini ni mzigo wa mwiba. Kwani ukiacha kukutana na mimi si utanipa taarifa kwa njia ya simu? Na mimi pesa sinaweza nikakuingizia kwa njia ya simu? Acha ujinga, sawa?
Sawa.
Haya, shuka. Nategemea ufanisi wako mzuri wa kazi. Tuonane au tuwasiliane jioni, sawa?
Wengi wewe. Hivi unajua una hatari sana wewe.
Umechelewa sana kunijua. Mimi michezo yangu yote ni hatari. Alafu Lisa, nilichogundua na midomo laini kinoma.
Takupiga ujue. Alafu kwa nini mpaka sasa hivi bado uko hapa? Mimi nilijua utakuwa umeshafika mbali.
Kiukweli itakiwa iwe hivyo, lakini Mdoni ameahirisha safari.
Utakuwa umefurahi we mpuuzi.
Kama ni furaha mimi ninayo, na kibaya zaidi jinsi ambavyo nimemuigizia nina huzuni baada ya kuahirisha safari, hauwezi amini. Kanipepelea mwenyewe, kaniambiaje, basi nitakucheki nikipanga tena. Nikaona yes, uhakika.
Gerald umenishinda tabia. Hivi unajua wewe ni mwigizaji sana.
Ah, tuachane na yote. Leo na ratiba gani?
Natakaje kwani?
Nilikuwa nataka nikutoe out.
We. Ili ukanipige vizuri hayo mabusu yako. Ukanilewesha afu mwisho ujibebe kilaini. She's type.
Oya, mimi niko serious ujue.
Hebu niondokee bwana. Kwanza mimi hapa kuna mteja namsubiri. Muda wote anaweza kaingia hapo. Kwa mimi leo sitokuwa na muda wa kutoka. Wewe nenda tu zako kafungue ofisi yako.
Ah, baridi. Lakini sikia, shika tateni ili hapa utakunywa hata soda. Sina hela nyingi lakini shika teni utakunywa hata soda.
Mambo ndo haya bwana. Haya.
Kama mambo ndo hayo, siku nyingine na wewe unatakiwa ufanye mambo yao yale.
Usijali.
Wewe nitakupiga vya hatari, umenielewa?
Libe, hao watu wanaongea humo ndani unawasikia? Wamepitia wapi? Au wewe ndio utakuwa umewaruhusu kupita?
Ujinga wako wewe.
Sasa mimi ningekuwa nimewafungulia, si ungeona wakipita hapa. Itakuwa shemeji amelala wameruka ukuta eti.
Sasa kama ni wezi wameruka ukuta, yaani hapa tunaenda kupiga kila mtu, tunaenda kuonyesha jinsi venye tulikuwa tunaruka migambo, tunaenda kuwakanyaga, tunaua mtu.
Tubebe silaha.
Twende zetu.
Alafu wanazidi kuongea eti.
Watakuwa ni wakina nani? Lakini twende tukajua huko huko.
Like this, it feel like there's a slip back. And so it's really trying to equilibrium balance is what I'm thinking I want to work with.
Kumbe sio wezi, ni wachawi. Wapo ukutani.
Ni wakina nani sasa?
Ni watu wachawi.
2007 community service stint with glamorous silver sequin Dolce & Gabbana dress.
Au kama mimi njoo waangalie.
I mean, like a tonic of I've been coming community service, but I also am gonna leave with my head. Community service. There's been so many.
Ina maana wanataka kumuua shemeji, si eti?
Ndio maana yake. Tumuite shemeji aje ampigie bosi ituje tuwakamate.
Sawa. 1, 2, 3, tuwakamate.
Na kiburi eh? Sisi ni walinzi wa hii nyumba eh? Tunalinda hii nyumba. Tumwambia asiingie mtu yote yule.
Alafu mimi waga sibembelezi kabisa waizi. Yaani mimi sibembelezi kabisa. Libe, chapa upande wa kule, mimi nachapa huku. Mwanajeshi, kazi. Twende!
Oh. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa kisawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine? Usitutese kisa cheo,